Hofu inazidi kuwakumba wakazi wa Kisauni huko Mombasa kufuatia visa vya kudorora kwa usalama katika eneo hilo. Usiku wa kuamkia leo, afisa mmoja polisi ameuawa kwa kupigwa risasi siku mbili tu baada ya polisi mwingine wa utawala kushambuliwa vibaya na umati. Usisahau kwamba ni katika eneo hilo hilo la Kisauni ambapo mhubiri mmoja alipigwa risasi na kuuawa pale alipokuwa akiomba katika kanisa moja. Na jinsi mwanahabari John Juma anavyoripoti, kukithiri kwa visa vya uhuni katika eneo la Kisauni ni tatizo linalohitaji suluhu ya dharura.
Si jambo geni kwa visa vya uhuni kuripotiwa katika maeneo ya Kisauni, Mombasa. Wakati huu afisa wa polisi ameuawa kwa kupigwa risasi kichwani na begani. Wauaji waliopanda pikipiki wakatoweka wasijulikane ni nani na dhamira ni gani.
Nothing was stolen from him, so he cannot conclude that is a robbery.
Tukio linalojiri siku mbili tu baada ya polisi mwingine wa utawala kupigwa kitutu nusura afe na kuachwa kigaragara barabarani. Wasamaria wema ndio wakampeleka hospitalini. Polisi wanakiri kwa visa vya uhuni Kisauni sasa vinahofisha.
It's coming out of hand, but we are trying our best to bring it to normalcy.
Mwezi uliopita mhubiri alipigwa risasi na kuuawa akiomba ndani ya kanisa wakati wa usiku, hali iliyoibua mjadala wa kitaifa kutokana na baadhi ya maaskofu kutaka wapewe bunduki za AK47.
Hatuwezi kulivumilia kwa sababu ndani ya mwezi mmoja watu watatu wameweza kupoteza maisha yao.
Kwa miaka mingi polisi wameorodhesha maeneo mengi ya Kisauni kuwa hatari kwa usalama.
Haya matukio mengi yanatokea Kisauni.
Washukiwa wengi wa ugaidi, watumiao mihadarati na wahalifu wengineo hujificha humo kando na kutekeleza visa vya uhuni.
Kisa kilichopita juzi, yule sio ofisa na alipigwa risasi.
Je, kukabili visa vya uhalifu Kisauni kumeshinda vyombo vya usalama?
But we are embarked on investigations. Maybe we'll come up with the good results later.
John Juma, KTN, Mombasa.